Wewe mwanaume jiandae kukutana na wanawake wenye tabia hizi katika mahusiano ya kimapenzi. Kila mwanaume anayetembea duniani, wewe basi hakikisha kwamba itafika wakati utakutana na wanawake kama hawa ninaotaka kukuambia leo. Mwanaume unapoingia katika ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi, ni lazima mwanaume huyo atakutana na wanawake wenye tabia tofauti tofauti. Miongoni mwao mwa tabia za wanawake walio wengi katika mahusiano ni pamoja na mwanamke asiye na maono. Huyu mwanamke lazima utakutana naye. Aina hii ya mwanamke inafanana karibu na ile ya asiyejielewa, lakini hii ni kuwa mwanamke ambaye hana maoni kujihusu yeye mwenyewe. Ukimuuliza kitu chochote anakwambia kuwa hajui ama hana mtazamo wowote kuhusu jambo lolote. Mwanamke huyu anaweza kuonekana mwanamke mzuri mara ya kwanza kwa sababu hauwezi kupinga na chochote unachosema, lakini pindi kuna muda anaposogea utaona kuwa ataanza kuwa mzigo kwako. Aina hii ya mwanamke aiogope sana, kwa sababu inaweza kuwa anafanya hivyo makusudi huku akiwa ameweka mtego ama ana malengo yake binafsi kutoka kwako. Mwanamke asiyetoa maoni kuhusu chochote unachosema, muogope sana, tena kaa naye mbali, usisubutu. Mwanamke mtumiaji. We mwanamume lazima utakutana na mwanamke ambaye ni very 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 mtumiaji. Kuna aina ya mwanamke ambaye wanakuona wewe kama mwanaume mzuri ili wakutumie kama chambo kuwafananisha kimaisha. Unaweza kuwa mwanamume ambaye una muunganisho wa watu wengi, ama unaweza kuwa mwanamume ambaye unapendwa na wengi. Mwanamke aina hii ataona kuwa akiwa karibu na wewe itakuwa nafasi rahisi kwake kupata connection na marafiki zako kwa urahisi. Hii inamaanisha kuwa pindi mwanamke aina hii akifanikiwa kupata kile ambacho amekuwa akitafuta bila kupoteza wakati, atakutema. Utafika wakati atakutema na kukuacha kwenye giza wakati akishapata connection nyingine. Ogopa sana mwanamke mwenye maoni ya ukashfu wakati wote. Hawa wanawake lazima utakutana nao wewe mwanaume. Kuwa na maoni na kukashfu si jambo baya, kwani kukosoa mambo katika mahusiano ni jambo zuri katika maisha, lakini usizidishe. Aina hii ya wanawake wanaokashfu kupita kiasi ni wale ambao wakisema jambo fulani basi litabakia hilo hilo, na hata ufanyeje hawawezi kugeuza. Aina hii ya wanawake watafanya maisha yako kuwa balaa, kwani wakisema jambo fulani bila hata kufikiria wenzao, wao hufanya tu bila kuangalia litakuwa na athari gani kwa huyu mlengwa ambayo nimeongea naye. Mwanamke mlalamishi. Katika maisha yako wewe mwanamume lazima utambue ipo siku utakutana na mwanamke mlalamishi. Yaani yeye lawama kwake ni kama vile fimbo au maji ya kunywa yalokuwa mbele yake. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye nyakati zote yeye hulalamika kuhusu hili na lile. Yaani kwake hakuna jambo zuri ambalo limeshawahi kumfanyika. Aidha atakuwa akilalamika kuhusu marafiki zake, maisha yake ya kila siku na kadhalika. Yaani yeye siku zote hana amani. Aina hii ya mwanamke haifai kabisa, kwani ulalamishi wake wa kila siku utakuchosha wewe kwa haraka na mapenzi yenu yatakuwa si mazuri kwa sababu ya malalamishi yake. Mwanamke asiyeomba msamaha. Unajua lazima katika maisha ukipata mahusiano ya kimapenzi lazima utakutana na mwanamke ambaye kwake kuomba msamaha ni kama vile kumwambia abadilishe baba. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye hawezi kuomba msamaha kwa jambo lolote ambalo amefanya, hata kama ni la makosa kiasi gani. Anaweza kuomba msamaha kwa shingo upande ama aamue kunyamaza tu kimya kwa jambo alilofanya la kwanza ama kukuuzi. Kwanza, aina hiyo ya mwanamke ni wa kumuogopa sana, kwani mtu ambaye hukubali makosa yake si mtu mzuri wa kuishi naye hata mara moja. Katika maisha yako utakuwa unapoteza muda na utakuwa unajiumiza, kwa sababu yeye hata kama akikosa hawezi kuomba msamaha. Mara nyingi huona kosa lake ni kama vile si kosa, ila yeye anahitaji wewe umuombe msamaha. Kwa hiyo mambo kama haya unatakiwa uyafikirie kwa kina zaidi, na ifike wakati uyaepuke au muepuke mwanamke wako huyo ambaye yeye anaona kwamba kila anachokifanya kiko sahihi. Asiyejielewa. Unajua sisi wanaume kuna kipindi tunakutana na wanawake ambaye hawajielewi. Mwanamke hajielewi kabisa na wala hajui nini anachokifanya. Basi ukikutana na mwanamke kama huyu ogopa sana. Asiyejielewa. Huyu ni mwanamke wa aina gani? Huyu mwanamke ambaye haelewi unachotaka maishani. Wakati wote yeye atakuwa anahangaika na uchunguzi wake na hiari yake. Katika maisha yako lazima utakutana na mwanamke asiyejielewa. Huyu ni mwanamke wa aina gani? Huyu ni mwanamke ambaye haelewi anachotaka maishani. Wakati wote yeye atakuwa anahangaika na uchunguzi wake na hajiamini na chochote ambacho anachagua. Aina hii ya mwanamke achana nayo, kwa sababu wewe Kwa sababu aina hii ya mwanamke achana nayo, kwa sababu wewe pia inamaanisha hayuko 100% kama anaendelea kuwa nawe au la. Aina hii ya mwanamke mara nyingi huwa na wanaume wengi na ni rahisi kwake kukuendea kinyume kimapenzi, kukusaliti. Kwa hiyo kama wewe una mahusiano na mwanamke aina hii, aidha uachane naye faster ama kuwaacha wewe wa kwanza na wengine wafuate. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa kamili siku zingine zinazofuata. Mwisho kabisa leo naomba niishie hapa, tukutane tena wiki ijayo kwa mada zingine mbalimbali ambazo zinaweza zikatuelimisha na tukapata elimu zaidi na zaidi. Asante, muda ni mali. Bye bye.